Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati Yanga ikiendelea kupambana kuhakikisha inapata nafasi ya pili katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao bingwa kishatawazwa, bado hali si shwari kwa wanajangwani hao kutokana na kipigo cha magoli 4-1 walichoshushiwa na watani zao wa jadi Simba Sports Club. Siri ya kichapo hicho cha magoli 4-1 imefichuka rasmi, ambapo Bernard Morrison ametajwa kuwa chanzo kikubwa. Yanga walicheza kipigo hicho katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, ambapo kichapo hicho kilizima ndoto zao za kushiriki michuano ya kimataifa ya CAF msimu ujao. Kitendo cha kufungwa mabao mengi na Simba huku ikipoteza nafasi ya michuano ya kimataifa kwa msimu ujao imewafanya wanayanga wawe katika hali ya simanzi tangu Jumapili iliyopita mchezo huo ulipopigwa. Licha ya wanajangwani hao kushinda mabao 3-1 katika mchezo wa juzi dhidi ya Singida United, tayari wamekata tamaa na kuona si chochote, kwani baada ya Simba kutoa ubingwa, nafasi pekee iliyokuwa imebaki ni kombe la shirikisho Afrika ambayo nayo imepotea rasmi. Siri nzito imefichuka ambapo wachezaji waandamizi wa kikosi hicho wamefunguka kilichochangia kupoteza mechi hiyo kuwa ni uongozi kukumbatia mambo yanayowagawa wachezaji ndani ya timu hiyo. Mastaa hao wa Yanga kwa usalama wao walikataa majina yao yasitajwe. Walisema upendeleo wa wazi kwa mchezaji mwenzao Bernard Morrison unawakatisha sana tamaa. Wachezaji hao walisema Morrison amekuwa akilelewa tofauti na wengine licha ya kufanya vitendo vingi vya utovu wa nidhamu. Sisi hatuwaelewi kabisa viongozi wetu. Huyo Morrison sijui wanamuona ni nini au anacheza peke yake uwanjani. Ukweli mwenzetu analelewa kama yai au mtoto mdogo. Mfano, siku ya mechi ya Kagera Sugar hakufanya hata mazoezi, lakini alipofika alipangwa moja kwa moja kikosi cha kwanza. Tofauti na hivyo, kuna vitu vingine kama matunzo. Unakuta yeye anahudumiwa tofauti na sisi wengine. Yanga wapo wachezaji wana madeni ya misimu miwili iliyopita, lakini mwenzetu akitaka chochote anapewa, ila mwenzangu na mie utakavyozungushwa, alisema mmoja wa wachezaji hao wa Dar es Salaam Young Africans. Nyota mwingine alisema kuwa hali ilipofikia amechoka kuchezea klabu hiyo, kwani anakosa morali ya kujitoa kwa kuona hawathaminiwi vya kutosha, bali mchezaji mmoja ndiye anayewashika akili viongozi. Hata katika familia, baba au mama anatakiwa kuwapenda watoto wake wote anaoishi nao. Ukifanya tofauti na kumpendelea mmoja, unawaathiri wengine kisaikolojia. Ndio kipo kwa sasa Yanga. Hata mchezo na Simba watu waliingia hawana raha kwa sababu tushaonekana hatuwezi kufanya vizuri kama Morrison hayupo, alisema mchezaji huyo. Mchezaji huyo alisema wamepanga kugoma endapo Morrison ataonekana mazoezini katika mechi zilizobaki ili wapewe maelezo ya kina, kwa sababu wamevumilia vya kutosha na hawaoni suluhisho. Tushajiandaa, siku tukimwona Morrison mazoezini bila maelezo yoyote tukaridhika, tunaondoka uwanjani na kumwacha afanye mwenyewe. Haiwezekani tudharaulike hivi. Tumevumilia, tumechoka, inabidi tufanye kwa vitendo, alilalamika mchezaji huyo kwa huzuni kubwa. Wakati wa mechi ya Simba, Morrison alionekana kutoridhika kufanyiwa mabadiliko na kuamua kuondoka uwanjani moja kwa moja mechi ikiwa inaendelea. Viongozi wa Yanga wanaonekana kutupiana mpira kuhusu kumpa adhabu Morrison na kusema wanamuachia suala hilo kocha mkuu Luc Eymael, huku makamu mwenyekiti Fredrick Mwakalebela akisema suala lake linapelekwa kamati ya nidhamu ya klabu hiyo. Pia siku moja baada ya tukio la mchezaji huyo kuondoka uwanjani, kaimu katibu mkuu wa Yanga Simon Patrick aliulizwa hatua walizochukua juu ya Morrison na kusema ni mapema kumwadhibu na wanasubiri ligi kwanza imalizike. Wadau wengi wa soka wameshauonya uongozi wa Dar es Salaam Young Africans juu ya tabia za Morrison kuwa zitaigawa timu, na sasa siri zimeanza kufichuka kutoka katika timu hiyo ya wanajangwani ambazo ni za kuhuzunisha kwa mashabiki na wapenzi wa timu hiyo.